Linda? Wapi Linda? Wapi Linda? Wapi? Siku wapi msitu wa nyuki? Ah! Unajifanya mwanaume sana. Ngoja ukanitambua. Linda!
Rocky, vipi mbona mtu anachelewa?
Sielewi bosi.
Kuna shida gani? Sasa nisikize.
Ndio mkuu.
Kutokana na kwamba hatuna muda wa kupoteza, hebu mfuatilie mara moja na ukaangalie kuna tatizo gani.
Hakuna tatizo mkuu, mimi naenda sawa.
Sawa sawa. Fanya hivyo, fanya hivyo. Mimi ndio kadi master.
Wewe tulikuwa tunakutafuta. Sasa tumalizane hapa. Hakuna shida yoyote.
Wewe mwenzako nishamaliza, bado wewe.
Kama wajiamini pia mimi najiamini. Mimi ndo Rocky.
Lazima mtanipa Linda.
Baby.
Bibie.
Mwah.
Toto. Ajiki jiki.
Mama, mama.
Sasa yes.
Toto. Mashallah.
Mtu mashallah huyu.
Tumtekaje?
Acha tumlindaje. Bosi kakosa kazi. Wale walinzi wake ndio walikuwa wa maana. Sasa sisi
Maaluni watupu. Ngoja nikoroge.
Ah, vipi?
Zongo hilo. Zongo la Kitanzania.
Nisaidieni.
Sasa kaa pa, kaa hapo.
Nisaidieni. Nisaidieni kaka.
Wewe sisi tumeletwa kukulinda hapa.
Tuna roho mbaya sisi kuliko wale.
Na sisi tuna roho mbaya.
Umesikia? Umenunua shilingi ngapi wigi? Hii. Pendeza. Hivi mwanamke mwanaume?
Sijui. Wewe mwanamke mwanaume?
Mwanamke.
Ah, wamekutesa sana.
Sio roho mbaya.
Sana.
Wana roho mbaya.
Nifungueni basi kakaangu.
Wewe nyamaza. Nenda kufungue. Ukitupiga
Siwapigi, nifungueni.
nyoko lolote hilo. Tukimfungua tukatupambata. Ukweli ndio huo.
Cha msingi tukatege mitego. Tumeagizwa tumkamate Beni tu sisi.
Ah.
Wewe
Msimkamate kakaangu.
Tunaheshimu
sisi
Kosa
tumetokea mbali kwa ajili ya mitego. Tuende juu tukatege mitego. Tutakufuata wewe. Wewe huwezi kukimbia.
Mimi pia nalipiza.
Msameheni kaka.
Tukatege huko.
Tunaenda. Bye. Tunaenda kwa mitego. Tunakutegea Beni.
Shika hapo, shika hapo. Shika njoo kwa chana hapo.
Maana yeye atazidi. Hii njia anaipenda kweli. Njia zote zilizowekwa kwa sasa njia hii. Sasa ubeni leo hatoki.
Nenda nao mpaka kule ndani kabisa.
Weka vizuri. Mtego huu una sifa za nini?
Sisi ndio wataalamu wa mitego, tumeletwa kwa ajili ya Beni kumkamata taratibu.
Yani fresh twende.
Tunazetu.
Kuna dada kibili tayari.
Twende kule pole pole tayari Beni tayari.
Beni.
Beni.
Ah! Boss. Kumbe ni bosi.
Washenzi sana hawa.
Utaniua wewe. Utaniua.
Shikamoo brother.
Shikamoo kaka.
Shikamoo nini?
Usi kwenye picha yule.
Si kwenye picha.
Ndio huyu kaka Beni mwenyewe. Kaka Beni.
Kwenye picha?
Mtego umenasa.
Unasaka mtu wako kule. Ule mtego akifiati damu kuna fiatua.
Beni wewe unajua. Kaka Ben, kaka Ben.
Kaka Beni kachukua nyama.
Oe. Mimi sielewi.
Kaka
Mtego umenasa.
Kalete kiti, kalete kiti. Chukua kiti. Huyo. Hajafika bado. Nenda naye. Wewe. Simu. Alikuwa na simu tuliambiwa. Ah, okay. Linda! Linda!
Naam, mume wangu nige.
Linda?
Naam mume wangu.
Leta maji.
Ya kunywa.
Eh. Oya, njoo wewe, njoo. Umeonaje? Imebamba kidogo.
Urudi tena.
Ah, yaani imebamba imejaa.
Imejaa vizuri eh.
Na lete maji. Kwenye kombe cha plastiki, usije kaleta cha dongo, leta kwenye kombe cha plastiki wewe. Hivi Linda? Hivi Linda? Umekosa vikombe humo ndani ukaamua kuniletea hiki, si ndio?
Jamani niga, hiyo si yaani kikombe kizuri cha maji ya kunywa
Mimi unanijua ninatumia ngumi. Ninatumia ngumi.
Na kujua fika. Na kujua fika.
Hiyo tunapatia. Natumia ngumi nakwambia.
Lakini ni Mr. Niga, mbona wewe kila saa tu ukiongea una paniki, yani huna lugha nzuri kwa nini sasa?
Kaa vizuri nakumwagia maji. Kwa hepa ngumi. Umekaa vizuri. Nakwambia hii uniletee, umesikia? Uniletee maji.
Walifanya vibaya kiatu fika hivyo hivyo.
Wewe mnafanya ujinga gani?
Bosi umechoma ule mtego? Ana roho mbaya huyu.
Hebu sikizeni. Niliwatoeni mbali kwa ajili mje mnifanyie kazi yangu, nikiamini kama nyie ni watu sahihi, lakini nyie ni watu wajinga. Sikizeni. Na imani hamnijui vizuri.
Wewe
Mnaniona juu juu.
Ni sawa sawa eh?
Tumia ngumi. Tunasikia unatumia ngumi. Boss nigga. Umetutoa mjini kuja kufanya upuruzi.
Pumbavu nyie. Mko wapi nyie? Sikizeni, sitaki kuwaona hapa kijijini na nitakayemuona nitamlima kichwa.
Una lolote wewe?
Nyie mnanijua vizuri, mnasikia. Mimi ndio Mr. Niga, wananitambua Mkongani nzima hii, tribe yote wananijua mimi ndio Mr. Niga. Nina roho chafu. Tulizaliwa wawili tu, mimi na Israeli.
Sawa.
Pumbavu zenu nyie. Nitawanyofoa maroho nyie. Mimi sio mtu sport sport kama mnavyojua nyie.
Twajua bosi.
Tunajua. Tuje. Ilo. Yogo shoga. Kokoriko.
Nyie no.
Unajipya wewe.
Pumbavu zenu. Nisiwahi tena kijijini nyie hapa. Mama wege tu, mimi natumia hela nyingi, natumia pesa nyingi, alafu natumia kwa wajinga kama nyie. Pumbavu zenu nyie.
Linda! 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 Baby. Linda.
Beni mume wangu.
Pole. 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 Pole baby. Pole.
Unanifahamu eh? Nilikwambiaje? Mimi ndio kadi master. Beni bado ni mtoto mdogo sana kwangu wewe. Ninapokanyaga mimi Beni usije, mimi sitaki na bwana wewe. Kazi nimepewa mimi, wewe unaingilia nini? Wewe humjui kadi master ni nani? Master. Niga. Mkongani zima unanifahamu, wewe ni mpumbavu mmoja tu. Mpumbavu na wewe ndio unakufanyia mimi ujinga kama huu. Simama, mpumbavu zako. Ujinga kama huu, ujinga gani huu? Wewe ni mtoto mdogo tu. Huwezi kunifanyia chochote, huwezi kunifanyia chochote wewe.
Baby. Baby. Sorry, baby.
Beni.
Sorry, baby.
Beni.
Yake. Wewe maji.
Maji. Kwang kwang. Samani bosi, ulitoa mjini kweli, lakini sisi ngumi hatuwezi. Bosi ngumi.
King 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 king. Bang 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 bang. Singeli. Singeli. Jamani.
Hiya!
Viatu vyanifaa.
Kuishi na ikunkufa. Tiriri. Daraja.
Twende wewe tumwai yule bro, tumwai bro.
Na mloga kwanza.
Na bloga, bro. Acha ni bro.
Bro, bro.
Bro!
Bro.
Bro! Bro, bro.
Brother. Safi nifanya kazi. Ah! Yaani pale mbona poa poa brother, poa.
Baya baya.
Baya. Poa.
Alafu fresh.
Fresh tu.
I love you shemeji.
I love you too. Wewe unajua.
Unajua mwanangu.
Hivyo hivyo.
Tena hii tusogezee.
Aweza kufufuka tu.
Mama. Mama.
Unasemaje Zipora?
Njoo kidogo.
Mbona unalia? Zipora.
Naam, mama, kulikoni? Kikweli mama, nimekuwa nikikuficha muda mwingi. Haya matukio yote yaliyotokea hapa kijijini, ya vijana kufariki na hata Linda kutekwa nyara, ilikuwa ni mimi. Na pia mama, mimi nimeathirika.
Zipora mwanangu,
Na mama.
mimi hayo yote nayafahamu kitambo, lakini nilinyamaza kimya kwa sababu nilijua siku zote mficha maradhi kilio humuumbua. Nilijua fika ipo siku utaniambia tu, lakini hata hivyo usijali mwanangu, wewe ni mwanangu, sawa mama?
Ndio mama.
Nitakuwa nawe bega kwa bega kwa kila hali, sawa mama?
Ndio mama.
Ninachokuomba na ninakusihi na ninasisitiza pia, fuata ushauri wa madaktari, sawa? Dokta, dokta, habari ya asubuhi.
Nzuri.
Dokta, mimi nina shida.
Mhm.
Nafikiri Zipora unamfahamu.
Zipora namfahamu.
Ndio.
Mhm.
Na alishakuja kwako kupata vipimo.
Alikuja tukaongea. Mhm.
Ndio.
Mhm.
Sasa dokta, mimi nilikuwa napenda kujua kutokana na matokeo au majibu yaliyoyapata Zipora, ni namna gani naweza kuishi naye, naweza kumhudumia na vitu kama hivyo.
Mhm. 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 Hiyo sikutie wasiwasi, ni jambo la kawaida. Maana mtu anapopatikana ameathirika sio mwisho wa maisha. Na ni vile kama nimeagiza kule hospitalini ni akuwe mchangamfu, yani story kila wakati, na wewe pia unamuongelesha kila wakati ili asiwe na mawazo.
Ndio. Sawa.
Sio mwisho wa maisha hiyo. Alafu pia jinsi kama nilikuwa nimemwagiza kule hospitalini ni pia aendelee kufanya hivyo, na wewe pia umuhimize. Yeye kuathirika si mwisho wa maisha, ni jambo la kawaida.
Sawa.
Unanielewa mama?
Ndio.
Eh.
Sawa dokta, nashukuru.
Mhm. Sawa sawa.
Nashukuru sana.
Haya.
Haya.
Haya, karibu sana.
Haya, siku njema eh?
Sawa sawa.
Na kazi njema.
Haya.
We, ishia hapo hapo. Simama hapo hapo.
Hapana Ben.
Unafuata nini kwangu nyumbani?
Hapana Ben. Acha kunifanyia hivyo.
Shetani mkubwa. Ulitaka kuniona ukimwi. Mungu akaniponesha. Ukatuma majambazi wateke familia yangu. Hivi unataka nini wewe mwanamke?
Ben, naomba unisamehe. Najua kuwa nilikukosea na niko hapa nakiri makosa yangu.
Nikusamehe nini?
Naomba unielewe.
Sikiza, sikiza. Inuka na utoke hapa. Hivi mke wangu akija akinikuta hapa, wewe unataka univunjie ndoa yangu?
Ben, mume wangu, naomba msamehe.
Hapana, mke wangu inauma. Siwezi msamehe. Huyu ni mnyama huyu, nitamsamehe vipi huyu mnyama huyu?
Please,
Huyu si mwanamke, ni mnyama.
naomba msamehe. Amelitambua kosa lake ni nini, wapi alipokosea, ndio maana akaja akaomba msamaha. Ben, mume wangu, msamehe,
Okay.
punguza uchungu.
Okay, sasa mimi nisikilize. Mimi nakusamehe kwa shauri ya bibi yangu. Lakini kitendo ulichonifanyia si cha halali. Na pia uende hospitali no ufate maagizo ya hospitali. Umenisikia? Shakusamehe.
Nashukuru. Asante Ben. Asante Linda.
Asante.